Kwa mahitaji ya fenicha bora na za kisasa, karibu Pangamawe Furniture, wauzaji wa fenicha za aina mbalimbali kama vile sofa aina ya leza na sofa aina ya velvet, vitanda, makabati, meza za TV na meza za chakula. Wapo mjini Njombe, barabara ya 5, mtaa wa Posta. Tembelea duka lao hapa mtaa wa Posta, karibu na kanisa la KKKT Njombe, au wapigie kwa simu namba 0742 95 89 91 au simu namba 0767 50 20 00. Sisi Pangamawe tunasema nyumba ni fenicha. Karibu ufurahie maisha.
Leo ni siku ya hedhi salama duniani. Hedhi ni tunu, ni hatua muhimu kwa mtoto wa kike kujiandaa kuwa mama. So najua ni jambo ambalo linaongelewa kwa usiri, naona aibu, nasikia tayari minong'ono huko, lakini hili ni jambo la kujivunia, ni jambo la msingi sana. Unatakiwa kuwa na information muhimu na sahihi ili uweze kuepukana na changamoto zinazokuja na hedhi. Tunajua kuna changamoto nyingi, ukiacha upatikanaji wa pads, tunajua miundombinu, na ndio moja ya jambo ambalo tutaenda kulitatua hapa shuleni kwenye vyoo, maji, kuhakikisha kwamba msichana anapokuwa kwenye siku zake za hedhi isiwe kikwazo kama haumwi. Kuna wengine wanakuwa wanaumwa tumbo na vitu vingine ambavyo tutavisikia. Kama haumwi, miundombinu au vifaa vya kujisitiri isiwe tatizo, uweze kuendelea na shule au shughuli zako za kila siku. Kwa hiyo wadogo zangu, kuweni wasikivu, chukueni kile kizuri mtakachojifunza ili muweze kujua miili yenu na kutambua mabadiliko yote yanayokuja na ukuaji. Ni hatua muhimu sana na ni jambo la kujivunia kama wasichana na wanawake.
Majina yangu ni Suzan Cleophas, ni afisa miradi katika taasisi ya Flaviana Matata iliyopo Dar es Salaam, katika kuendeleza maadhimisho ya siku ya hedhi duniani. Tukiwa katika mwezi wa maadhimisho ya siku ya hedhi duniani, taasisi ya Flaviana Matata imekuja katika shule ya sekondari Manyunyu iliyopo Njombe kuzungumza na watoto kuhusiana na masuala ya hedhi, lakini pia kwa bahati nzuri tumefanikiwa kufanya vitu vingi sana na watoto, lakini tumewapatia pads. Takriban watoto 800 wameweza kupata taulo za kike, lakini pia tumewaelimisha kuhusiana na masuala ya hedhi salama pamoja na afya ya uzazi, na tumeweza kujua changamoto mbalimbali ambazo wanakumbana nazo wakiwa mashuleni, lakini wakiwa nje ya mashule, wakiwa likizo manyumbani. Lakini pia tumeweza kufanya nao michezo mbalimbali kama sehemu mojawapo ya elimu na sehemu mojawapo ya kuchangamka na kuwafundisha watoto. Kwa miaka 5 hii kuanzia mwaka huu mpaka mwaka 2027 tuna mikoa 5 ambayo tunafanya nayo kazi, ambayo mikoa hiyo Njombe ikiwa ni moja wa huo mkoa. So kazi nyingi sana ambazo tumeanza sasa hivi ni kama mwanzo, ni mara ya kwanza kuja Njombe. Tumegundua na changamoto ni shule ya Manyunyu. Kwa hiyo tumeanza nayo hii ya kuwagawia taulo za kike, lakini pia kuna changamoto ya miundombinu, wana ukosefu wa vyoo. Taasisi ya Flaviana Matata imejicommit pia itakuwa nao hawa watoto na itawasaidia kutatua hiyo changamoto. Na shule hizi tulizipata kupitia Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA. Tuliletewa idadi ya shule ambazo zina uhitaji, kwa hiyo tukapata shule ya Manyunyu na Mtwango ambazo ziko Njombe DC zote. Kwa kuanza tumeanza na hii ya Manyunyu Sekondari, na huu ndo mwanzo na tutaendelea kuwa nao kwa ndani ya miaka 5. Okay, taasisi ya Flaviana Matata, katika kazi zetu tunakuwa tuna program mbalimbali ikiwemo program ya mambo ya SWASH. Tunatengeneza miundombinu mashuleni ikiwemo kujenga vyoo vya wanafunzi, kutengeneza miundombinu yote ya maji. Lakini hii ni kwa sababu katika kazi zetu tunadili sana na mambo ya hedhi, na tunaamini mtoto wa kike ili aingie hedhi na hedhi iwe salama lazima apate vile vitu ambavyo vinaweza vikamkinga kwa kipindi chote akiwa katika siku zake. Na vitu vyenyewe ni kama vile pads, mazingira salama, maji salama na tiririka, lakini pia ushauri na elimu kuhusiana na masuala ya hedhi. So tulichokifanya leo tumetoa elimu na tumegawa taulo za kike. Lakini pia swala la miundombinu kwa hii shule ni changamoto. Tumeliona hilo na ipo ni moja shule ambayo tutaifanya nayo kazi na tutatatulia changamoto kwa miaka 5 hii kuanzia 2023 mpaka 27.
Makofi.
Form 2.
Haya, tuanze timu zetu, si ndio?
Kwenye kama mnaanza timu.
Haya.
Jamani, bado hamjaweza kuchagua timu zenu?
Kwa jina naitwa Levina Sigma Mlowe, ni mwanafunzi wa kidato cha tano. Tunashukuru kwa Flaviana Matata kuwepo hapa shuleni kwetu. Ametupatia elimu kuhusu juu ya hedhi salama, nini maana ya hedhi, kwamba hedhi salama ni ile hedhi ambayo inakuwa na vifaa kama pedi na mazingira ya vyooni kuwepo na maji. Pia ametugawia pedi kila mwanafunzi wa Manyunyu Secondary School, kwamba hii elimu hata tulioipata tutaenda kuitoa nyumbani kwa wazazi wetu ambao hawapo aware na hicho kitu, kwamba yani hawajui nini maana ya umuhimu wa pedi.
Kwa jina anaitwa Mwalimu Charles Ule Meshak, ni Asalimu Sekondari Njombe. Kama halmashauri ya wilaya ya Njombe tunapenda kuwashukuru Flaviana Foundation kwa mchango mkubwa walioufanya kwa kuleta taulo za kike kwa wanafunzi, na vile vile sisi kama halmashauri tutaendelea kutoa ushirikiano wetu wa dhati katika huduma ambayo foundation inaendelea kuitoa.
Majina naitwa Tumwimbie Lufunyo Ndelwa, Ni afisa elimu ya watu wazima, idara ya elimu sekondari kutoka halmashauri ya Njombe. Flaviana Foundation wameweza kugawa pads kwa watoto wa kike kupitia hii siku ambayo tunaendeleza maadhimisho. Tunafurahi sana kwa sababu hizi pedi walizozipata zitawasaidia watoto kuweza kujistiri pindi wanapokuwa katika siku zao. Lakini vile vile kupitia elimu hii ya hedhi salama itawasaidia wanafunzi kuweza kwanza kujiamini, lakini vile vile kujitambua kama ni akina nani na hatimaye kuweza kutimiza ndoto zao.